Ambako chama cha siasa cha ACT Wazalendo kimesema huu ni wakati wa kukiweka chama chao mikononi mwa wanachama wake wa mkoa wa Dar es Salaam kama walivyofanya katika mikoa mingine Tanzania bara ambako kimepokelewa na kukubalika. Azam TV imezungumza na katibu wa mipango na mikakati wa chama hicho Habib Mchange, na tukamuuliza nini hasa maana kukimilikisha chama chao kwa wanachama wa Dar es Salaam.
Peleka chama cha ACT Wazalendo kwa watu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu taifa la Tanzania linafanywa maamuzi na Dar es Salaam. Uchumi wa taifa unafanywa maamuzi na Dar es Salaam. Maendeleo ya taifa yanapimiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama watu wa Dar es Salaam hawatakuwa wamepokea wakaelewa na wakashiba misingi, itikadi, falsafa na malengo ya chama chetu cha ACT Wazalendo, hawataweza kwenda sawa sawa. Kwa hiyo tumekuja Dar es Salaam sasa baada ya kuzunguka mikoa 22 kuwaambia wananchi wa Dar es Salaam kwamba tunawaletea chama cha ACT Wazalendo ili kiwe chama mbadala kwa ajili ya maendeleo yanayokidhi, yanayofanana na mchango wanaotoa kwenye pato la taifa, yanayofanana na level ya maendeleo iliyokuwepo, yanayofanana na uchumi wa Dar es Salaam.
Kadhalika, Mchange amezungumzia hoja za chama hicho juu ya uandikishaji wa wapiga kura kwa njia ya kielektroniki maarufu kama BVR.
Pamoja na changamoto nyingi ambazo hilo zoezi linafanyika, zoezi lenyewe kwanza tunasema halifui dafu, limeshindwa. Lakini pamoja na kushindwa kwa zoezi, pamoja na kufanyika chini ya kiwango, lakini hatuwezi kuliacha. Lazima tuhamasishe watu wajiandikishe. Kuacha kushiriki kuhamasisha watu kujiandikisha, tukasema kwa sababu lawama nyingi zipo, wananchi wanakesha kujiandikisha na hawajiandikishi, japo maeneo wanaandikishwa chini ya kiwango, japo maeneo ili uandikishwe mpaka katibu wa CCM akuruhusu, changamoto hizo. Lakini pamoja na zote hizo, tunataka tuwahamasishe wakazi wa Dar es Salaam wajiandikishe kwa wingi.
Amepanga kufanya mkutano Jumamosi hii Julai 4 katika uwanja wa Mwembe Yanga Temeke hapa Dar es Salaam.